Hakukuwa na dhana ya AFCON kufanyika hapa Zanzibar wala Tanzania. Kwa hiyo hii ilikuwa ni focus ya kuona tu namna gani tunaimarisha uwanja wetu wa ndege, kuendelea kukidhi vigezo vya kimataifa, lakini kuendelea kukidhi hali ya ongezeko la abiria hapa nchini. Bahati njema sana imesadifu baada ya kuja hili wazo la AFCON, hili ni eneo moja muhimu sana ambalo nalo litakuwa na mchango mkubwa na tutakuwa ni kigezo kimoja muhimu cha kutusababisha tufanikiwe zaidi katika mashindano haya ya AFCON, kwa sababu moja katika eneo kubwa ambalo wageni wetu watapitia ni mlango au ni lango hili la uwanja wa ndege. Kwa kweli nimepata nafasi ya kutembelea pale Business Center, nimepata maelezo mazuri ya wataalamu, lakini pia na wizara, na hapa Terminal 2 nimepata nafasi nzuri ya kuona namna gani ujenzi ulivyokwenda. Terminal 1 nilishatembelea sana, najua kule kumekamilika na tumeanza kukutumia. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nitaka nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwanza kwa maono haya, lakini nitoe pongezi kwa wakandarasi wetu na mshauri elekezi. Wanasema hupaswi kujisemea mwenyewe, lakini mimi nadhani mtu raha hujipa mwenyewe. Uwanja wetu wa ndege ukikamilika huu, Terminal 1 imeshakamilika. Uzuri wake leo kila alofika pale anauona, na wale ambao hawajafika wataona, iko siku watafika. Lakini na hii Terminal 2 ikikamilika pamoja na maeneo mengine, na ile jengo letu la biashara kwa maana Business Center liko hatua za mwisho. Kwa kweli naamini uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar utakuwa ni moja kati ya viwanja vya ndege bora duniani. Sasa Mheshimiwa Waziri na Waheshimiwa wananchi, mlango huu wa uwanja wa ndege ama lango hili la viwanja vya ndege haliishii kwamba ni watu kupita na kurudi, lakini hili linakwenda kuongeza kasi ya ukuaji uchumi ndani ya nchi. Pahala ambapo panakuwa na urahisi wa mlango huu pamoja na mlango wa bandari, kwa kweli hiyo nchi inakuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi na lina athari chanya, tunasema wale watu wa uchumi, multiplier effect ya hili jambo. Hapa ajira zitaongezeka, watu wataendelea kupata huduma nyingi, wageni wetu watapata huduma zote zinazostahiki kwa mujibu wa viwanja vya ndege vya kimataifa, lakini na uwezo sasa hata wa kukusanya kwa maana ya mapato utaongezeka. Maana mgeni akiingia, akitoka, kuna vitu hapa atawacha. Kwa maana ya mapato, nchi yetu itaongeza uwezo wa uchumi wetu ndani ya Zanzibar.
Kiujumla, Terminal 2 itakuwa na capacity ya kuchukua abiria 1,400,000 kwa mwaka. Terminal 3 capacity kwa mwaka ni abiria 1,600,000. Kwa hivyo hiyo tuna abiria karibu milioni 3. Lakini na hii bridge ambayo hatujaitembelea ina uwezo wa capacity wa abiria 600,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tutakapokamilisha majengo yote haya, uwanja wetu utakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 3,600,000 kwa mwaka. Sasa hivi tuna abiria karibu 2,600,000. Kwa hiyo uwezo wetu umepanda, na bahati nzuri majengo haya yote yatakamilika kabla ya mashindano ya AFCON. Ni coincidence nzuri. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake. Maana wakati anajengwa haya tulikuwa hatujakuwa na dhamira ya AFCON, lakini mheshimiwa alikuwa na maono hayo Na alhamdulillah leo baada ya miezi miwili mitatu hivi tutakuwa na capacity hiyo. Hatutokuwa na tatizo lolote katika kipindi hichi kuhudumia abiria watakaokuja kwa mashindano ya AFCON. Lakini hata hivyo tutakuwa na uwezo wa kuhudumia ongezeko la watalii watakaofika nchini kwetu.